Pombe Joseph Magufuli. Kama wengi mnavyofahamu, mpendwa wetu aliweza kututoka miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru wana jumuiya ya vijana kwa kuweza kuandaa shughuli hii ambayo tumeweza kushirikiana. Tulishirikiana kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika. Ni nguvu ya mwenyekiti. Kwa kweli tumpige makofi. Pia na mimi nikasema si vibaya kujumuika na vijana wenzangu katika shughuli hii hapa, na pia kuhakikisha nyumba ya katibu wetu wa wilaya, hususan wilaya ambayo nimetokea mimi hapa, inakamilika. Kwa hiyo na mimi nikasema nichangie kidogo nilichobarikiwa, nikachangia kwa ajili ya kuhakikisha kazi za chama. Najua katibu akikaa kwenye nyumba nzuri na kazi pia zitafanyika. Na katika kuchangia huko nimechangia kama mwenyekiti alivyosema, na pia huu sio mwisho, nitaendelea kuchangia zaidi na zaidi mpaka kuhakikisha nyumba imekamilika kabisa. Na pia najua ukikaa sehemu nzuri na kazi za chama zitaendelea kufanyika vizuri, na najua huko alipo mama anafurahia kwa kuwa tunaendelea kuwatia nguvu vijana wetu kuhakikisha kazi za Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Nimpongeze sana dada yetu, ndugu yetu Jessica John Pombe Magufuli, ambaye kwa nafasi yake ya upendo mkubwa kama wanachato umoja vijana ameheshimisha sana kwa kuhakikisha anawachangia vigae vyote vya nyumba hiyo. Hii ni jambo zuri sana kuhakikisha, kwa sababu uwepo wa nyumba za watumishi ngazi ya wilaya, mikoa ni agizo la chama chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatamani watumishi wa Chama cha Mapinduzi wanaishi katika sehemu nzuri ili nafasi zao za kutumikia chama wasitendee haki inavyotakiwa. Lakini tu sivyo, mwenyekiti wetu wa chama amehakikisha kila mkoa, kila wilaya kuna gari ya chama. Lakini mwenyekiti si tu hapo, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan hivi juzi tu, kama nyinyi mnafuatilia, amehakikisha kila kata katika nchi nzima ameleta pikipiki. Kwa nini? Lengo anataka kuangalia chama kwanza, mtu baadaye. Kwamba tunapokuwa tunafanya shughuli za chama, kwa sababu tunao vijana wetu wazalendo na askari na pamoja wa Chama cha Mapinduzi, basi wahakikishe chama chetu kinawalinda na kinawatetea. Kwa hiyo mimi dadangu nikushukuru sana, naendelea na moyo huo, tunakushukuru sana sana sana. Nami kama mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa nawakilisha mkoa wa Geita, juzi nilipopata taarifa kuwa mgeni rasmi hapa, na mimi nikasema kwa sababu mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu na uongozi wa mkoa, naye mwenyekiti wangu anaitwa Comrade Manjale Magambo, lakini naye katibu wetu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Geita anaitwa Habel Shamakara, wanawasalimia sana. Ratiba hii ya ziara hii ya wilaya ya Chato ni ratiba rasmi ambayo nimebarikiwa na Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa. Kwa nimesimama hapa kama msemaji wa Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tunapomshukuru dada Jessica, tunamshukuru kama Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa Geita. Na si tu dada Jessica, wale wote ambao watatamani kutuchangia sisi tunawashukuru sana. Wapo wengine ambao washachangia vitu vingi vingi, wapo washachangia mabati, wapo washachangia simenti, wapo washachangia magrili, wapo tu wamechangia vitu mbalimbali. Tunawashukuru sana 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 ngazi ya mkoa, na tunatamani waendelee kutuchangia kwa sababu mnapotuchangia sisi, hamtuchangii sisi kama sisi, mnakichangia chama. Kwa hiyo tunazidi kuwashukuru sana. Lakini nikasema ndugu mwenyekiti, kwa sababu kwanza nilivyosikia dada amechangia pale vigae vyote, taili zote, nami nitawapa bodi pisi 50 pamoja na mikanda yote ya gypsum nitawapa. Kwa nini tunafanya hivi? Ili kusudi vijana mhamasike, ili kuhakikisha rasilimali zote za chama ni za mtu yoyote. Leo hii ndugu Pamphili, katibu wa Umoja wa Vijana wa wilaya ya Chato, Anaweza akatoka hapo katibu mmoja vijana akaenda Dar es Salaam. Wewe ulipo ni kiongozi wa kata, ukawa katibu wa CCM wilaya. Kwa hiyo nyumba hii ni yetu sisi sote. Lakini mwenyekiti si tu hapo, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan hivi juzi tu kama nyinyi mnafuatilia, amehakikisha kila kata katika nchi nzima ameleta pikipiki. Kwa nini? Lengo anataka kuangalia chama kwanza, mtu baadaye. Kwamba tunapokuwa tunafanya shughuli za chama, kwa sababu tunao vijana wetu wazalendo na askari na pamoja wa Chama cha Mapinduzi, basi wahakikishe chama chetu kinawalinda na kinawatetea. Kwa hiyo mimi dadangu nikushukuru sana, naendelea na moyo huo. Tunakushukuru sana sana sana. Nami kama mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa nawakilisha mkoa wa Geita, juzi nilipopata taarifa kuwa mgeni rasmi hapa, na mimi nikasema kwa sababu mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu na uongozi wa mkoa, naye mwenyekiti wangu anaitwa Comrade Manjale Magambo, lakini naye katibu wetu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Geita anaitwa Habel Shamakara, wanawasalimia sana. Ratiba hii ya ziara hii ya wilaya ya Chato ni ratiba rasmi ambayo nimebarikiwa na Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa. Kwa nimesimama hapa kama msemaji wa Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tunapomshukuru dada Jessica, tunamshukuru kama Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa Geita. Na si tu dada Jessica, wale wote ambao watatamani kutuchangia sisi tunawashukuru sana. Wapo wengine ambao washachangia vitu vingi vingi, wapo washachangia mabati, wapo washachangia simenti, wapo washachangia magrili, wapo tu wamechangia vitu mbalimbali. Tunawashukuru sana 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 ngazi ya mkoa, na tunatamani waendelee kutuchangia kwa sababu mnapotuchangia sisi, hamtuchangii sisi kama sisi, tunakichangia chama. Kwa hiyo tunazidi kuwashukuru sana. Lakini nikasema ndugu mwenyekiti, kwa sababu kwanza nilivyosikia dada amechangia pale vigae vyote, taili zote, nami nitawapa bodi pisi 50 pamoja na mikanda yote ya gypsum nitawapa. Kwa nini tunafanya hivi? Ili kusudi vijana mhamasike, ili kuhakikisha rasilimali zote za chama ni za mtu yoyote. Leo hii ndugu Pamphili, katibu wa umoja wa vijana wa wilaya ya Chato, anaweza akatoka hapo katibu mmoja wa vijana akaenda Dar es Salaam. Wewe ulipo ni kiongozi wa kata, ukawa katibu wa CCM wilaya. Kwa hiyo nyumba hii ni yetu sisi sote.